Hatima hii hapa inazidi kusonga mbele. 143 Wind Shadow Black Fox. Twende sawa sawia kusonga pale tulipoweza kuishia, lakini usisahau pia kuna dude jipya wanalita Shadow of Luxing Knife. Hiyo ipo sokoni. Kwa hiyo wakati unakwenda kuweza kuitafuta Wind Shadow, basi ulizia moto mwingine mkali unaweza kuita Luxing Knife. Advertise yake nitaweza kupatia katika kipande kitakachoweza kufuata ili usije ukaweza kuikosa. Ni moto wa kufa mtu kama unavyoweza kuijua Black Fox. Sasa hiyo ni nyingine wanaweza kuita Luxing Knife, kisu cha Luxing. Wanakuambia ni kivuli cha kisu cha Luxing, Shadow of Luxing Knife. Kilifanya mambo gani? Basi utajua mengi zaidi mbele. Sio kukosa, ipo sokoni kwa sasa. Ni ndani Full Respect Family kama kawaida, kampuni mama ya kuletea vile vyote bora. Inabidi tuweze kufunga mwaka vema zaidi na kuweza kufungua mwingine.
我一定要证明自己。
Bwana mdogo alisema nitajithibitishia mimi mwenyewe kwa sababu sihitaji kuweza kuweka watu katika wakati mgumu, kwa sababu wote inaonekana mtuamini sisi, lakini uthibitisho ni kwamba tutaweza kuua Wajapani kwa pamoja. Maiti kabidi kuweza kuchukuliwa kuweza kuhifadhiwa kwenye pango fulani. Fungui kamfuata Monkey Master Zishan.
是啊，咋说你？
Unajua ni monkey,
我得找个好地儿。
inabidi niweze kutafuta sehemu nzuri ambapo nitaweza kuchimba kaburi lako. Hey Zu, njoo hapa.
团长，咱俩
Kamanda, tutafute mahali tutakapoweza kumzika Master Zu. Okay, mbebe huko. Alikuwa akifahamu siri kuhusiana na upotevu wa ramani ilikopo na hazina iliweza kupotea katika ufalme wa China. Wajapani wanaitafuta. Wanaita treasure map. Taratibu taratibu, lakini Tiana iliweza kuangalia watu baada ya kuweza kutoka. Kamanda pamoja na kijana yake unaweza kumuita Zu. Hebu ngoja akawa amekanyaga ili vazi. Sasa wakati analiweka vizuri ili waendelee kusonga naye mbele
哎呀，
kutafuta mahali pa kuweza kumzika.
哎呦我的妈！大师啊，我跟你说，你要说你吃素的，我跟你说，
Taratibu. Yaani huyu Master Zu huyu amekuwa ni kama vile mboga mboga yani. Kucheki kuna kitu alikiona. Hebu mshushe chini. Kuna kitambaa cheupe aliweza kukiona hapa kwenye pindo ya vazi lake lile la kimanki. Master Zushan. Kuna kitu alikuwa ameng'ang'ania sana. Alipokuja kuweza kucheki kuna maandishi ambapo ana mwongozo kamili kwa kitu ambacho alikuwa akiweza kuitafuta kilichoweza kupotelea nje ya Shanghai.
这啥玩意？
Kamanda nini? Anaambia sikiliza, usipige kelele. Kacheki hakuna mpambe.
我告诉你啊，要找的东西，
Nisikilize kwa makini. Tulichokuwa tunaweza kukitafuta kiko hapa.
大师埋了之后，
Tutamzika huyu master baadaye. Na wakati unarudi kule usije ukaweza kumwambia mtu yote kwamba nini tulichoweza kukipata.
快享福去。
Ina maana kwamba tutakavyoweza kupata ile hazina ya ramani yenye hazina, tutakuwa matajiri, tutaondoka hapa na kuweza kwenda kuishi mbali kabisa. Mimi, wewe na Li Ginbiao.
那个
Hii itakuwa ni siri yetu.
够咱们他妈找一排。
Kwa hiyo usije ukamwambia mtu yote. Sawa? Basi ni babu kubwa.
叫着，我80个，你他妈20个，
Sio kafanya upuzi. Ah, kamanda, mimi tena.
管我？
Sio wewe. Watu kuaminiana na kuaga ni kazi.
你行。
Sasa kuitafuta ramani ipatikane.
为啥？
Hii ndio sababu ni kwa nini nikaamua kuweza kuja na Njini.
当年我跟掌柜的在关外劫的那批箱子，里边装的就是满洲狗皇帝从清宫运出来的珍宝，而且藏宝图就在灵谷寺里。一开始我还不相信是真的了，
Sasa huu ni kama mwanzo. Mwanzo sikuamini, lakini sasa hivi naanza kuamini.
他们怎么知道藏宝图的事？这你还看不出来吗？
Lakini huyu ndio mwenye kuweza kufahamu ramani ilipo, anaambia ukweli wote uko hapa.
明天带上你跟刘根彪，咱们
Kesho mimi, wewe pamoja na Lin Ginbiao
快干活。
tukipata hiyo ramani, tukapata hizo hazina zote, tunakwenda kuishi maisha yetu mbali kabisa huko maeneo ya Shanghai. Basi wakaenda kumzika Master Zushani, hatimaye wakarudi.
wakiwa na kitambaa kilichokuwa na maelezo kwamba ramani imehifadhiwa wapi. Tena anawatazama tu. Sasa baba akajua kila kitu kiko hapa msituni. Kurudi mjini ni ngumu. Fungui anavyopenda faida, mjini haendi tena.
声啊！
Mbona wote mko kimya?
得找地儿蹲。
Kuna shida gani?
明天早上看看什么情况。
Inabidi tuweze kutafuta sehemu ya usalama kuweza kujipumzisha na kesho asubuhi tuanze safari.
你管我啊？
Muda wote ulikuwepo wapi kamanda? Wewe ni mpuzi ni? Kuna shida gani? Si nimekuuliza tu swali.
兄弟，你比较
Bro, ile eneo unalifahamu vyema zaidi.
带我们走。
Inabidi uweze kuwa ni kama guide kwetu. Sawa? Kutupeleka sehemu ambayo ni salama tutakapoweza kujipumzisha. Tupite huko, akambia usiende huko. Maana uko anajua nini kinachoweza kuendelea.
鬼吧？
Wajapani wako kule.
不知道了，我带着你
Bro, upajui kama mimi ninapoweza kupafahamu. Pale kuna bonde ambapo lina usalama, sehemu wa Japani walipopita na kuweza kusachi, hawezi kusachi mara mbili. Kwa hiyo kule kutakuwa na usalama. Wakawa ni wazo zuri. Wakamfuata Wangdali kwamba waende huko anapoweza kuwapeleka katika ile bonde, sababu wa Japani walishaweza kusachi, hawezi kurudi na kusachi tena. Itakuwa ni salama kwao. Wao wakawa wanafuata, lakini wanayao wanaweza kuwafikiria akilini kuhusiana na udogo wanaweza kumuita Wangdali. Ghafla walisikia kishindo, wakajificha. Kuna nini? Kuna msafara unasonga hapa. Usafiri unawezekana kuweza kuwasaidia kwa wachache ambao wanahitaji kuweza kwenda mjini kwa mambo fulani fulani. Acha usishambulie.
他这日军很近。
Wajapani huko nyuma hawako mbali na sisi. Mlio bunduki na maana kwamba kundi kubwa litakuja hapa na kuweza kutushambulia. Tian, inabidi uweze kufanya kitu hapa, inabidi ujiandae. Wewe twende. Ni kuwafanyizia chap chap hawa. Baada ya hapo tutajua kipi cha kufanya. Wakatoka watatu pamoja na binti huyu ambaye naye ni Mjapani ila bado hawajafahamu mpaka sasa ukweli. Liao hajui. Ila Kijapani anakiongea vizuri kwa sababu kaishi kwa muda mrefu. Wako na pam pam. Saluti.
車を止める。
Kwa nini mmetuzuia? Wewe ni mpuzi nini? Hujui kwamba unaongea na mkubwa wako?
ありますか？
Samahani mheshimiwa.
我々は遊撃隊に遭遇した。
Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzuru hao gorillas.
手伝い。すみません。
Inabidi muweze kutupa support. Anaambia pana mheshimiwa, tumepigiwa simu ya kazi. Tatusamee. Pale pale. Tiani ya kupoteza time. Chinja. Namna hiyo. Kwisha habari yao. Ah, ujamaa ni katili. Kachinja wote. Udogo anayecheka ndo anaweza kumuita Yeshan. Ambaye naye pia ni Mjapani, ni spy. Yuko na Wachina. Anacheka lakini moyoni inamuuma kwamba Wajapani wanaweza kufa wamejitoa mwanga kwa ajili ya kuweza kushinda hii vita. Sasa kuna karatasi walikutana nayo. Ilikuwa na maelezo kamili kwa sababu hawa transceiver iko wapi? Transceiver si nimeacha kwenye traki? Wewe ni bunju nini? Shinkwana na matatizo.
发现什么东西了？
Nini mmeweza kukipata?
没什么，日军司令部可能要调往南京，让调工。
Hamna kitu. Ni makao makuu ya
把司令部移到南京，什么时候我们可以？
Japani yanayohitaji kuweza kuelekea Nanjing.
你们几个把尸体处
Nyie safisheni miili wala msio na wasiwasi. Si tuondoke. Kamanda wangu, baki na watu wao.
一起吧。哦，
Kesho muda kama utakutana hapa.
嗯，
Sisi tunakwenda mjini kidogo.
张小姐，你就辆车吧，这样方便。
Mrs. Zhang, wewe pamoja na Wang Wenyun mtakuwa pamoja, sawa? Mimi na Tian kuna jambo inabidi tuweze kulishughulikia. Baba akakutana bonge ya bunduki akaona hii babu kubwa. Fungui ama Dankwan.
哎，小日本说不定一会儿就过来。
Wajapani wanaweza wakafika hapa muda si mrefu.
咱又不像放那日本屁，对吧？
Hatuwezi kuondoka.
你会放日本屁吗？
Inaweza ikawa ni tatizo. Sababu kama Wajapani wakija hapa na mimi sijui Kijapani, wewe vipi unajua kuweza kuongea Kijapani? Akamwambia acha zako bwana, tuondoke. Alimwambia Ishan, unajua kuongea Kijapani? Akamwambia acha zako tuondoke.
你怎么知道？
Inabidi wao waweze kubaki kule msituni mpaka watu watakapoweza kuja.
这文件呢？
Kuna nini katika ile faili? Asema ile faili ni mipango miwili ya Wajapani juu ya vita ambavyo wanataka kuweza kuviamsha.
合作战
Na kuna majeshi yako kaskazini ambaye tayari wameshaweza kuyamwaga.
驻守在
Na ni oda kutoka makao makuu. Kuna maeneo ambayo wanataka kuweza kupiga ni matatu, hasa maeneo ya magharibi. Kwa hiyo na mashaka target kubwa wa Japani wanataka kuweza kupiga katika mji mmoja wanaweza kuita Wuhan.
汉呢？
Wanakwenda kushambulia Wuhan.
我们必须迅速的把。
Lazima tuweze kutoa taarifa haraka iwezekanavyo ndani ya Chongqing.
好，上次用明码给重庆发，
Okay? Telegramu ya mara ya mwisho tuliweza kuituma Chongqing.
同时，
Wajapani nafikiri walishaweza kujua maana yetu ni ipi, kwa sababu tuliweza kutumia kodi ambazo ni za kawaida. Anaambia wewe ni mjanja. Hiyo ni kuweza kuwatamanisha, na baadaye hata kama watakavyoweza kufuatilia hawataweza kupata chochote. Je, tuweze kutumia hiyo kodi ya kawaida? Akaambia ndo maana yake. Lakini bro,
你已经被日本人给定
lazima tuweze kuwa makini, kwa sababu hapa naamini tuko na Wajapani. Na hata huyu mwanamke pia simwamini.
你发现什么了？
Umepata kitu gani?
住对面。
Uliweza kuweka transceiver kwenye ghorofa tatu, si ndio? Kaambia ndio.
上次我行
Sasa siku ile uliweza kutoka katika kile chumba, nilisuspect watu wawili niliwakuta wametoka pale. Na nilipoweza kwenda kusearch ile transceiver nilikuta ghorofa ya tatu, sio chumba namba 3. Wewe uliweka chumba cha tatu, lakini nilikuta ghorofa ya tatu kwamba ilihamishwa. Aliohamisha sikujua ni nani. Kwa hiyo inabidi uweze kuwa makini sana. Nataka kuweza kwenda kumtafuta yule mzee wanaweza kumuita Zoo Mohao.
好，
Kwa hiyo ndio sababu inaweza kuwapeleka mjini kwenda kukutana na Zoo Mohao. Nyuma anafuata Shenkwan pamoja na binti. Lakini tayari ameshaweza kupata mashaka kwamba binti sio mtu mzuri.
你一定还记得前几日一份署名黑。
Mheshimiwa, hivi unakumbuka kuhusiana na mpango wa Black Fox juu ya Telegram ambayo aliweza kuituma? Kodi alizoweza kutumia zilikuwa ni za kawaida. Au unahisi Mr. Mohao atakuwa anatusaliti?
胡吧？
是的，
Black Fox kuweza kuingia ndani ya Nanjing lazima kuna sababu.
胡发往重庆的明，
Na waliweza kutumia kodi ambazo ni za kawaida.
我们给华中派遣司令部
Nazungumzia kuhusiana na oda ambayo ni asiri, kwa sababu mpango ni kuweza kupiga uani.
他怎么
潜入我们楼得到。
Lakini kuna kazi pia Liao ambayo anapaswa kuweza kuifanya.
我故意放进去，
Na sijajua Liao mpaka sasa hivi mpango wake ni upi. Wanamuita Liao Xincheng, wakiamini huko upande wao, lakini hawajapata ukweli kwamba Liao ni Black Fox.
跟廖死神一起。
Na mashaka na Liao huenda hizi siri zote anazijua, au ni Black Fox.
想到了用明码发报？
Na yeye huenda atakuwa ameweza kuja na ili wazo la kuweza kutumia kodi ya kawaida.
这次我
Kwa wakati huu nitaweza kumkamata mheshimiwa, wala hakuna tabu.
军，需要我做些什么？
Matsusa Kun.
是不是真的投靠了我们？
Bwana Mohao nafikiri kwa upande wetu. Na hata kama atakuwa akishirikiana na watu hao itakuwa ni kwa njia ambayo ni feki. Ambie huenda ni mtego, huwezi jua.
廖世成是找到黑虎的
Liao ndio kama ufunguo.
廖世成，但没有找到黑虎之前，不准动他。
我明白，
Kabla hatujaweza kuwapata Black Fox, basi watu hao watakiwa kuweza kudhurika.
只是因
General Sakura yuko nao karibu, kwa hiyo atafanya kila kitu.
军的命令，不得对廖世成动手。
Na hatuwezi kufanya chochote pasipo ruksa ya General.
搞的。
Basi nitamjulisha kila kitu kinachoweza kuendelea.
宋，
Nikushukuru mheshimiwa.
宋亚军客气了，这是
Wanamuita Matsumoto.
今后除了
Hii ni kama emergency.
会在外，
Tutakutana kwa wakati mwingine.
那就先告辞了。
Kuna watu wanaotumia lakini hawana uhakika nao. Liao wana mashaka naye, sababu mpango Mchina anaweza kutumia kuweza kutumia kodi ambazo za kawaida. Iliyoshangaza kamili ni wazo la Liao. Liao ndio huyo hapo.
去找周末浩，你带那个女的到办事处对面的3楼等我们。日
Sasa wakawa wameweza kugawana kazi.
是回不去的。
Kwamba mimi nitaondoka na Wang, alafu wewe utabaki katika ile eneo na huyu binti.
药可
Tutakutana katika ghorofa tatu baada ya kuweza kumaliza mambo yangu ya kuweza kukutana na Mohao.
哎，这回你可猜错了，
Kuwa makini sana. Kaambia kuna shida.
注意安全啊！
Shika hii. Wang Ying, njoo huku. Tuondoke kuweza kumfuata Mr. Mohao. Hao wakaelekea ghorofa tatu, kule ambapo anasema aliweza kuweka transceiver. Sasa hii ni Shanghai. Hapa ndani ya Shanghai kuna binti mmoja alikuja. Karibu bibi. Karibu ndani. Njoo uchague saa, sijui unataka saa gani. Akatoa saa yake akisema, tafadhali naomba uweze kunisaidia kuitengeneza saa yangu kwa sababu niliweza kuiangusha chini kwenye baraza.
这个是不是好？
Hii saa ni nzuri sana.
拆了一下，还能修吗？
Tafadhali naomba uweze kunitengenezea maana ilianguka gorofani. Basi nifuate katika chumba changu tuifungue na kuweza kutazama. Ubinti gogo karibu sometime na Tian, lakini kumbe naye pia ni Mjapani. Ni shushushu spy.
Na huyu bwana pia ni spy.
嗯，方面记者报道，
Kuna majibu? Chongqing wameingia makubaliano. Wanaelekea maeneo ya Nanjing.
好了，
Basi ni taarifa nzuri.
任务就是携带新的密码本和便携
Kuna new code book ambayo itaweza kuja.
你什么时候？
Mpaka itakapoweza kuja ndipo tutaweza kujumuika na hili swala.
电台后，送电台的人已经在路上了，明天抵达上海。
Na mimi kesho nakwenda Nanjing.
严峻，
Hali ya Nanjing kwa sasa inabidi uweze kujiandaa mwenyewe binafsi kwa sababu kule kuna matatizo you may.
充分的思想准备，特务处之面，
Ila yupo comrade ambaye utakutana naye kule.
然后我们知道他是否已经潜入到了南京。
已经进入南京了。
为什么？
Yupo Nanjing.
重庆方面命令我抵达南京，就是为了配合方天翼。
Lakini napiga mahesabu kwa sababu Fang Tian naye huenda yuko Nanjing.
好，那就请您下达任务吧。
Lakini mimi nakwenda kule kwa ajili ya kazi yangu.
前不久，我们一位日籍同志通过
Kwa mawasiliano yetu sisi na kundi letu la Wajapani walikopo kule, inabidi uweze kwenda na kitambulisho ambacho ni tofauti.
份特殊，
Sawa?
组织上研究了，
Tunahitaji kuweza kupata huru, kushikilia maeneo yote, kudili nao Black Fox.
让你想
请保证完成
Chongqing, kuna kazi unatakiwa kuweza kwenda kuifanya. Binti akatoa guarantee kwamba kazi yake ataikamilisha.
是日本共同社的
Ila kuna binti utakayeweza kukutana naye, yeye ni mwandishi wa habari. Utakutana naye kituo cha treni.
胸针
Vaa hichi kibanio.
之后，他看见会说，
Pindi akiona hichi kibanio atakwambia kibanio chako kizuri sana.
是1874年，
Na atasema ni kibanio cha mwaka 1874. Utakavyoweza kumjibu mwambie ni kibanio kimeweza kutoka kwa rafiki yangu wa Ufaransa. Alimpatia baba yangu.
你联络，使用电台吗？
情况危急时候可以
Na huyo ndio utakayeweza kushirikiana naye.
的首领。
明白。
Na kodi namba ziko katika mikono yake pia. Kwamba atakapoweza kufika kule akipata matatizo, je, kuwasiliana na mheshimiwa atumie transceiver? Akaambia ikiwa ni jambo la muhimu tumia transceiver mara kadhaa, sio kila saa. Kama ni emergency aitumie kumpa habari, sababu transceiver ni rahisi kuweza kujua mtu wako anazungumzia wapi. Wewe siongee na wewe. Alipofika Patiana alikuwa akiweza kumuulizia Mr. Mohao anapatikana wapi, jengo lake na mtaa ni namba 56.
国大使馆还挺会选地。
Babu kubwa. Kumbe jamaa na akili, ndio maana akaamua kuweza kuchagua eneo zuri kama hilo. Wakasonga mbele kuweza kumfuata Mr. Mohao. Anaweza akawapa jibu kwa sababu ndio aliweza kuwapa taarifa kamili kuhusiana na master walikuwa wakiweza kumuita Master Zushan ambaye aliweza kupoteza maisha. Mwenye ukweli na siri kamili kuhusiana na ramani iliweza kupotea, ramani ya hazina iliyopotea katika ufalme wa China na Wajapani pia wanaitafuta. Ghorofa ya tatu, Liao pamoja na binti walifikia hapa. Watatulia hapa kwa muda. Hii hapa ni 143. Mwamba alisikia kishindo. Transceiver binti anamwambia imepotea. Nakumbuka maneno ya Tian yale aliweza kumwambia kwamba sehemu ulipoweza kuhifadhi transceiver sikukuta. Na siku unatoka pale ndani kuna watu wawili ambao walikuwepo ndani ya kile chumba na alikutana na transceiver chumba cha tatu, yani ghorofa ya tatu, tofauti na eneo ambalo alikuwepo. Kwa hiyo transceiver ilihamishwa. Iko wapi? Ghorofa ya tatu. Nisubiri hapo. Unaenda wapi? Na kwenda kutafuta eneo ambalo ni safi kwetu. Kwa hiyo nisubiri hapa. Yaani eneo ambalo ni salama. Akawa ametoka. Lakini binti kumbuka ni Mjapani. Yeye ndo alitoa transceiver hapa, akaihamisha makusudi kuweza kuipeleka ghorofa ya tatu. Sasa anamchungulia jamaa kwa dirishani. Liao anakwenda wapi? Amesema kwenda kutafuta sehemu ambayo ni salama. Lakini popote anapopita Liao, ulinzi ni wa kutosha. Anafuatiliwa na Wajapani sana. Hawa hapa wanataka kuweza kujua yuko upande wao ama yuko upande wa Wachina. Liao ni Black Fox, asikwambie mtu. Akazama ndani, walimuona. Jamaa akatoka. Wekeni ulinzi nje nyinyi wawili. Sawa mheshimiwa. Bwana alipotoka kaja huku pando pili kukutana mtoto wa kike ambaye ni mkubwa wake, huwezi amini, na yuko karibu kabisa na Liao kwa kipindi chote, kijiita ni msafiri. Hii ni shughuli nyingine. Na hii ni 143. Nini kinafuata katika 144? Si ya kukosa. Wanamuita Miss Masako.
怎么还不动手？
Kwa nini hamjaweza kuchukua action? Anasema kuna maadui wengi ambao ni undercover ndani ya mji.
他们
Sasa kama tutaweza kurupuka watatusanukia. Kwa hiyo ndio maana wametulia kwanza. Tukutane mbele zaidi.
还碰见一伙人。